God, guys, today is a really, really sad day for Kenyans and especially for us Kikuyu. Guys, we have lost one of us, Nebster Muhiko. Guys, kwa wenye hamjui Nebster Muhiko, huyu alikuanga mwimbaji wa nyimbo za kusifu Mungu, nyimbo za kuinspire watu na pia za kuguide watu na pia za siasa. Acheni niwaambie, it's a really, really shocking news cause acheni niwaambie, hakuna watu wengi hawakuwa wanajua ati Muhiko alikuanga mgonjwa and hata kama alikuanga mgonjwa, si ile ugonjwa ati yani ni ugonjwa ati inasumbua like yani ingefanya akufe. So guys, as stated by Muigai wa Njoroge, Muigai wa Njoroge ameandika pale kwa page yake akasema, my friend Nebster Muhiko amekuwa mgonjwa kutoka kitambo. Alikuwa na ugonjwa wa sukari na pia alikuwa na pressure and akasema kuwa Nebster jana alikuwa ameenda studio kurekod wimbo na leo alikuwa anaamkia kwenda studio for a video shoot. Imagine. Kuamkia usiku wa leo alianguka, alifeel sick na akakimbizwa hospitali. Alafu sasa kukimbizwa hospitali ndio pressure ikapanda na akapigwa na stroke, na hapo ndio tukampoteza watu wangu. So it's a really really sad news. Oh my God guys, mi sijawahi kujua like yani pressure inakuanga hivyo, yani mpaka nimestuka. Imagine mtu alikuwa mzuri, mtu alikuwa yani full of life, ndio huyo ameenda tu hivyo, ametuacha tu hivyo. It's really really sad. Watu wengi wame express their condolences, their pain of losing one of us. Na watu wenye hawamjui Muhiko, acha niwaambie ameimba nyimbo kama Tini Wonire Mwathani. This is song, It's Not Me That You Seen God. Tinie wonire Mwathani, tinie wonire. And hii ni wimbo inakuanga akisema huku niona mimi Mungu. Ile time sasa alikuwa duniani, ile mambo alikuwa anafanya mambo mabaya, akienda huko mbinguni Mungu anamwambia si ulifanya hivi na ukafanya hivi, na yeye anarudisha anasema hapana, hukuniona, si mimi uliona. Na anaambia Mungu kama uliniona, weka msema ukweli hapa ndio tuone. Unajua sasa, unajua mambo ya duniani, hata ukiibia mtu na kama hakuna CCTV camera zilikukapture, unaona hakuna mshahidi. So kwa hii wimbo sasa mwenye sasa anakuanga akiulizwa na Mungu anajibu Mungu anamwambia hapana, si mimi uliona, na kama ni mimi uliona basi fanya nini, leta muongea ukweli, mtu wa kuongea ukweli ndio tujue. So analetewa mila, anajiona vitu zote alikuwa anafanya huku duniani, alafu anapelekwa kwa moto. So hiyo ni wimbo moja yake, na kuna ingine ya Mulika Mwizi. Hii ilikuwa ya politics and alikuwa anasema especially mtu mwenye naweza kumbuka sana alimnini kwa hii wimbo ni Ruto. Hii time ilikuanga scandal, ile scandal ya mahindi venye zilikuanga zimeibiwa, venye watu walikuwa wanakufa na njaa, hiyo alikuwa amenini. Na sasa huyu alikuwa mmoja wa anamulikwa yani kila mahali, Mulika Mwizi. Sasa anamulika kila mahali na torch, anamwangalia, anaonekana ako na mahindi mingi, mwizi wa mahindi. Sasa Ruto anapelekwa kwenye nini, kwenye moto ya. Na pia kuna ingine ameimba Honeymoon. Huyu ni msichana wa anakuanga wameenda na bwanake honeymoon, na ile time wanaenda honeymoon wakirudi wanarudi kama wako separated. So anajaribu kuambia kuuliza sasa kuna msichana pale awa explainie kwani kulienda aje honeymoon yeah. So alafu kuna ingine huwa inasema shuku shuku. So hii ni ya unajua venye boma zinakuanga na makelele. So hii ni kwanza inakuanga funny cause anachukuanga nini, alikuwa anachukuanga loudspeaker, anaenda akishout, mtu mwenye amechoka na bibi yake amrudishe kwa chief, Achejiwe bibi apewe bibi mwingine. Yeah, so hizo ndizo nyimbo zake. Amekuwa na nyimbo mingi, amefanya korabu na watu wengi sana wakiwemo Muigai wa Njoroge, yani watu wengi sana. This is one of those watu wenye tunaweza sema ni watu wa kitambo wenye wako na nyimbo mzee, nyimbo zenye yani zilikuwa zinasikizwa na kila mtu, yani Wakikuyu wote. Sidhani kuna mtu mwenye hajui Nebster Muhiko, labda watu wenye wamezaliwa juzi. Wenye wamezaliwa maybe 2020, 2010 hapo maybe wanaweza kuwa hawamjui, but sio wengi because he is a very very famous guy. So guys, it's a really really sad day. Kuona yani Nebster hatukuwa tumesikia ugonjwa wake, yani imelauka tu hivyo na ikakuwa amekufa. And Muigai wa Njoroge amesema kuwa walienda wakamchukua hospitali na wakampeleka KU mochari ya na wamemwacha huko cause you know that's where now when you die you know you are taken mpaka siku ya kuzikwa sasa. So it's a really really sad day for us Kenyans. Mungu tu atukumbuke, Mungu akumbuke familia yake, Mungu akumbuke waimbaji cause yani ni mwimbaji mwenzao and it's really really sad. Nimeona watu wengi wame express their condolences wakiwemo Karangu Muraya and Sokora ya Nairobi, Muigai Junior. Watu wengi sana nimewaona pale wame express their condolences. Hatuna la kusema, may Muhiko rest in peace, ndio njia yetu sisi wote and hatuna lingine, hatuna lingine, but we yani hiyo imenitouch. We don't have something else to do. May Muhiko rest in peace. Thank you guys for watching and see you in the next video. Bye bye. Nawapenda sana. Thank you.